إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi, wa neematul iman wa neematul Islam ndio neema kubwa kabisa. Kwa Mwenyezi Mungu atujalia sisi kwa Waislamu na kisha akatuletea maneno yake matukufu ya Qur'an ambayo yajaa hidaya, yajaa hikma, yajaa mauidha. Alhamdulillah. Na vile vile tuwaombea ndugu zetu Palestina ambao wauliwa mchana na usiku. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine wadamir adahum wa din, amin. Ndugu Waislamu, khutba ya leo ni kuhusu wale maradhi mabaya, kansa, kansa mbovu sana, saratani alqalb, cancer of the heart. Mshasikia mara nyingi kuna cancer of the lungs, ya mapafu, hasa wale wenye kuvuta sigara. Ushasikia kansa ya breast ya kina mama, ushasikia kansa ya wazee prostate, zile glands ambazo zinatoka katika njia ya kupita haja ndogo, lakini hamjasikia cancer of the heart, na hii iko sana kabisa na mbovu kabisa. Kwa nini? Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi sahihi, ala inna fi jasadi mudgha, sikizeni, mnaambia katika mwili huu kuna nyama, nyama, piece of meat. Idha salahat salaha jasadu, idha salahat salaha jasadu kullu, ukiwa hiki nyama iko sawasawa, yani moyo uko sawasawa, basi mwili mzima uko sawa. Wa idha fasadat, na huo moyo ukiwa corrupted, diseased, swollen, fasadat jasadu kullu, the whole body will be, mwili mzima utakuwako umekuwa na ugonjwa bovu kabisa, utakuwa na kansa. Ala wa hiya alqalb. Mtume anamwambia sikizeni, huo ni moyo, the heart, the disease of the heart, the cancer of the heart. Tena this hadith, hadithi hii ina maanawia na ina physical na spiritual explanation, ina maana amali wa hissi, kwani kama mjuavyo, when the heart fails, kama mjuavyo moyo ukifail unafura, unakuwa mkubwa, hauwezi tena kupiga pump. Kwa hivyo maguu haya yanavimba, yanakuwa kama ya ndovu. Ini linafura, linakuwa kama la ndovu. Mapafu yanafura, yanakuwa kama una drown, kama ambayo unazama katika bahari, hata pumzi huwezi kuza, kwa sababu moyo umefeli. Unaona miujiza katika hadithi ya Mtume, physical meaning. Sasa tuje kwa spiritual meaning.
Kwa maana ya dini, moyo ukiharibika utakuwa na shaka, doubts whether Allah is existing or not. Utakuwa na shaka, huyu Mungu kweli yupo? Utakuwa na shirki, utakwenda kwa makaburi, kwa mashekhe, maulama kaburini, mwambie ya shekh ule uzikwa hapo, mimi nina shida, I've got a problem, maradhi yako mingi nyumbani, family, nataka wewe unipoze. Au utakwenda kwa witch doctor, utamwambia fanya kazi yako ya ujini, ya uganga, ili mimi nipate relief, badala ya kwenda kwa Allah. Shaka wa shirki wa nifaq, kisha vile vile italeta na nifaq, hypocrisy. Kama utasikia ndugu zetu waabuliwa wa Palestine, wao wafanya party, mixing of men and women, wanaume wanawake wanachanganya, wanadesi. Waislamu hao wafanya party, ndugu zao wachinjwa Palestine. Unaona unifaki, sio ule unifaki wa zamani, unifaki mpaka sasa huko. Hata hawajui kama sisi tutafanya celebration gani hapa, watu ndugu zetu wauliwa, angaa tuombe dua, hawezi wao waje nasi. Kisha wanawake wanakuja cheza tuputupu, tunafiki huo. Kwani Mtume Muhammad anatuambia sisi Waislamu wote kaljasadil wahid, sisi sote ni kama one body, istaka minhu udhun tadaa sair ljasadi bisahari walhumma. We all Muslim, sisi Waislamu wote ni kitu kimoja, mwili mmoja. Kidole kimoja kikiwa kuna kidonda, kunaingia msumari, mwiba, the whole body, mwili mzima huwezi kulala usiku, insomnia. Kisha homa ya panda. Pia hadithi ya Mtume hii sallallahu alaihi wasallam pia miujiza. Maanake kile kidonda cha mguu inatoa substance inaitwa interleukin 6, na ile interleukin 6 ikienda kwa ubongo inakwenda kwa switch ya usingizi, the switch of sleep in the brain, and you have insomnia because of a small wound in the toe, kwa sababu ya kidondo kidogo katika mguu. Kisha ile ile interleukin 6 inakwenda kwa ubongo, inafanya wewe homa, temperature ina change switch thermostat, homa inapanda, unasikia mwili uko moto kabisa, watetemeka. Ndio sasa turudi kwa hadithi, kama katika moyo kuna maradhi ambayo maradhi kama moyo wenyewe moyo uko sawa na mwili mzima uko sawa. Moyo uko na kansa, basi the whole body has got cancer. Wa idha salahat salaha aljasad kullu, na moyo ukiwa sawasawa mwili mzima uko sawa. Ala wa hiya alqalb, na Mtume atuambia ni moyo. Na maradhi gani leo tunazungumza? Maradhi ya kibri, arrogance, maradhi dangerous. Kama ujuavyo, siku hizi kuna kansa, zina dawa siku hizi, leukemia, kuna transplant, bone marrow transplant, kuna dawa nyingi ambazo siku hizi za kansa imepatikana. Kuna zile myeloid leukemia, imatinib, kuna madawa ambao watu wapawa wanasikia vizuri, wengine wanapoa. Malifoma, kuna madawa pia watu wa mapawa na madawa. Lakini hebu niambie, hata maradhi ya moyo yale ya coronary disease, heart failure na heart attack pia kuna dawa. Maanake dokta aweza kutia pipe katika moyo wako akatia ile stent, akitia stent ile mishipa ya damu coronary yapitisha damu sasa. Before it was blocked, mwanzo ilikuwa imeblock, imeziba, damu haipiti, lakini sasa dokta ameweka stent, sasa damu haipiti. Naambie yule mwenye kibri, which stent are you going to give him?
The one who is arrogant. Aone watu wote hapa kama tungu, they are very small, yeye ndiye mkubwa. They are like ants. Which stent are you going to put in his heart? Stent gani utamtia katika moyo wake aondoe kile kibri? Hakuna. Ndio Mtume akatoa ala wa hiya alqalb, asema maradhi hayo katika kalbu, na maradhi moja ni ya kibri, na kibri ya number two after shirk, associating with Allah to worship or to ask for favor other than Allah, that is shirk. That is number one. Number two is arrogance, kibr comes number two, namba ya pili hiyo. Kwa sababu gani? Kama nilivyosema, mtu akiwa na kibri hataona watu wadogo, kisha mwenyewe ataona kama yeye ni Mungu. Wewe fikiri kuna mtu alisimama Mombasa akasema Abubakar, Sayyidina Abubakar akiingia peponi mimi nitatoka. Kalia kibri, ati yeye amfika daraja ya kumpita Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Mwingine asema, asemaje? Unajua, asema babangu mimi ni bora kuliko Saad bin Muadh. Saad bin Muadh alipokufa Mtume SAW sallam asema arshi rahmani taharakat. Saad sahaba mkubwa min al-ansar, Saad bin Muadh alipokufa, kwa vile ni mtukufu sana, ana high grade, the throne of Allah shook. Ar-Rasul Mtume Muhammad asema hivyo, si maneno yangu. Yeye asema babangu is better than Saad ibn Muadh. Unaona, ukiwa na kibri waweza kufika ukasema mimi ndiye Mungu, kama Firaun alisema mimi ana rabbukum al-a'la, sikiwa Musa na Mungu, mimi basi ni bora, I'm higher than the Lord of Musa. Unaona kibri ilivyo kibaya. Ndio nakwambia mtu akiwa na heart disease apigwa stent. Huyu mwenye kibri, what are you going to put, utu gani, kitu gani utatia katika moyo wake stent ili aondoe kibri? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwenye katika dua ambayo tupata katika Qur'ani asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tukhzini yawma yub'athun, ya Rabbi usinifedheshe, don't disgrace me on the day of resurrection. Yawma la yanfa'u malun, yawma la yanfa'u malun wala banun, mali siku hiyo atasaidia hata kwa na dollars, ba billions of dollars kwa kiama ukitoa, what will help you? Itakusaidia nini? Hata hapa duniani watu watakula, watachezea huko kaburi, huko enda nothing, huna kitu chochote. Wala banuna, wala kuna watoto wengi, how are they going to help you? Watakusaidia gani watoto wengi? Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule mmoja alikuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo ambao uko safi, clean from kibr, from arrogance, kujiona, ajiona hakuna kama yeye, watu wote wadogo kama tungu, yeye ndiye the man. Unaona maradhi mabaya. Ndio Mwenyezi Mungu asema alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Allahu akbar, is there not a place of rest for those who are arrogant? Hakuna mahala katika jahannam ambao watashukia, wata arrive those who are arrogant, wale wenye kibri. Hii inaitwa satirical question, majazi, balagha, utamu wa lugha ya Qur'ani katika lugha maneno ya Kiarabu katika Qur'ani. Alaysa fi jahannama mathwan litakabbirin, je, hakuna mahala pa kushukia huyu mwenye kibri? Bala, why not? Yuko mahala watashukia watu wenye kibri. Unaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mwisho wao watu wa kibri watakuwa hali gani? Kisha isitoshe, alafu ukiwa mtu ana kibri yuko mbali sana na takwa, na sisi sote tunajua takwa. Takwa ni ambayo itakufanya usipate uchungu wakati wa kufa. Takwa itakufanya upite katika sirat kwa haraka.
Yako itakufanya uingie peponi kwa haraka. Na mtu mwenye kibri baid ani taqwa, mtu ambaye ana kibri ajiona yuko mbali sana na takwa na kumcha Mwenyezi Mungu, very far from the righteous. Kisha vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, hawezi kuingia peponi hata ukana chembe ndogo, small piece of kibri in your heart. Mtume Muhammad asema ingie peponi. Unaona maradhi mabaya kabisa, sio uje na big quantities of kibri, no, uje na sehemu ndogo tiny kama tungu ya kibri katika moyo wako uingie peponi. Maradhi mabaya sana. Tena angalia yule mtu mwenye kibri ataka kupigana na Mwenyezi Mungu, ataka kufight na Allah ambaye yuko fauka sabi samawat, arshi yake iko fauka sabi samawat, ile kiti cha throne yake, kiti cha ufalme kiko above the seven heaven, kiko juu ya mbingu saba. Pita huko. Even if you know that the distant star that people imagine is 30 billion light years, basi arsha ya Mwenyezi Mungu juu ya hiyo. Angalia ilivyo mbali. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu asema alkibriyau ridai walazamatu izari faman nazani minhuma kadhaftuhu fi nnar. Asema Mwenyezi Mungu pia in a figure of speech, kwa utamu wa lugha ya Kiarabu, kwa balagha, by metaphor, asema kile kibri is my, ni nguo yangu ya juu, kama koti ni nguo yangu ya juu, au rida ile watu wanafunika hivi. Walazamatu izari, na ukubwa ni kikoi changu, yani nguo ya hapa. Faman nazani minhuma, yule yule atakaye kuivuta nguo yangu hivi, manake ana kibri, ajiona hakuna mkubwa kama yeye. Kadhaftu fi nari, I'll throw him into the jahannam. Hakusema nitamshika mkono nimvute nimtie, anasema kadhaftuhu, throw him into jahannam. Na hii kibri, ndugu Islam, kwa mtu yoyote ni mbaya. Kama sasa Israel by fighting, killing Muslims and Palestinians is because of kibri. Why? Because they've got nuclear power, they've got nuclear energy. Why? Because they've got support of America. So you see, lazima wana kibri, na kibri is bad for everybody, ni kibaya kwa kila mtu. Maanake Firauni kama alivyosema alikuwa na kibri na alikuwa si Muislamu, lakini ikamwangamiza. He was drowned in the ocean, in the sea because of kibri, and he was not a Muslim. Kwa hivyo kibri kibaya kwa kafiri na kibri kibaya kwa Muislamu, yote ni mbaya. Sio kwa maana yake ndio Mtume akaleta hadithi nyingi kutueleza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani hadithi nyingi kueleza kuwa kibri ni maradhi mabaya sana, kama tulivyoanza saratani alqalb. Ama alimta anna awwaluka nutfa madhira. We binadamu, sisi binadamu hatukumbuki kama sisi tulipoanza, we started with that miserable, lousy, miserable fluid. Tulipoumbwa na baba zetu sisi hatukuumbwa na maji Zamzam, hatukuumbwa na maji utur, maji marashi, mafuta mazuri. Tunaumba kwa manii, madhir, despicable fluid, maji ya kudharauliwa, manii. Nobody wants to see it once, nobody wants to touch it. Sasa mtu na kibri kwa nini? Bwana wewe unaumbwa na manii, hukuumbwa na dhahabu, hukuumbwa na maji Zamzam, hukuumbwa na mafuta mazuri perfume au marashi rose water, no, maji Na Mwenyezi Mungu asema katika Qurani, alam nakhluqukum min ma'in mahin, did I not create you for maji by that despicable fluid? Mimi sikuwaumba nyinyi kwa maji yenye kudharauliwa. Kisha wa baada dhalika wa akhiruka jifatan kadhira, na sisi mwisho wetu utakuwa nini? Dead rotten body. Ndio ukaona Waislamu mtu mmoja akifa, tukimbia jamaa, twende twende tukamoshe, twende tukamtie sanda tumpeleke, twende twende tupeleke Kariakoo pesi quick, kwa sababu kiketi hapa take kwa barafu, you start thinking, smelling. Na huo ni mwisho wako na mwisho wangu utakuwa kwa hivi, jifa kadhira, rotten dead body. That's what is our end. We won't let end as a piece of gold. No. Kisha fi batnika adhira kuraz, and in our stomach is feces, and we going around, rolling around with that. So what is the reason of somebody being arrogant? If you know you come from miserable fluid, money, if you know that your jifa, when you die, your body will rot, will rot and stink. And when you know that in your stomach you are carrying feces, how can you be arrogant? How can you be proud? Utakuwa vipi na kibri ukiwa ndugu Muislamu wajua kwa wewe unaomba na tone la manii ambacho ni tone lenye kudharauliwa, mahini mwenyewe Mwenyezi Mungu asema. Kisha wajua ukifa mwili utavunda, ndio utaona ile maiti atiwa mafuta mazuri mingi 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 mingi, kabla hajapelekwa kaburini, kabristani, ili asijakatoa harufu mbovu. Wale watu walibeba wakasikia vibaya, wakashika pua hivi, washika maiti wapeleka kaburini, huku washika pua kwa sababu harufu mbovu yatoka. Ndio amimini mafuta mazuri mazuri mingi sana. Kisha halafu na tumbo lako linjaa uchafu, excreta, feces, and you are going around with it, na uzunga nayo mwenye kama ambayo umebeba dhahabu in your stomach. Kwa hivyo hakuna reason, hakuna sababu ya mtu yoyote kuwa na kiburi, kuwa na kujiona. Wajua, alikuwa kwa mtu mmoja alikuja kwa Sayyidina Musa akasema, you know who am I? I'm fulan ibn fulan ibn fulan ibn fulan. Mwenyezi Mungu akamwambia Sayyidina Musa, mwambie wote hawa wazee wake wote finnar, wa huwa ashiruhum, na yeye atakuwa 10 katika atamasikia, my father, my grandfather was this, my grandfather was this, my grandfather was this. Allah told Sayyidina Musa, all of them are in Jahannam and he will be the 10th of them. Wa na'udhu billahi min dhalik. Kisha alikuja mwingine mtu mwenye tawadhu, which is with humility. Manake ukiwa na humility in front of people, utakuwa na humility in front of Allah. If you are humble in front of human beings, your fellow brothers and sisters, utakuwa humble in front of Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja mtu humble akasema, ana fulani ibn fulani ibn fulani ibn al-Islam, akisema baba yangu ni fulani na fulani ambaye ni mtoto wa Uislamu. Mwenyezi Mungu akamwambia Sayyidina Musa, mwambie yeye watu wake wazee wake wote wako peponi na yeye atakuwa watatu wake. Wewe mwangalia Ibilisi. Ibilisi alipoambiwa usjudu li Adam, alisema ana khairu minhu, I'm better than this Adam, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kwa moto na huu umenitengeneza kwa udongo, udongo tena wenye kutoa harufu masnun, wenye kutoa harufu mbaya, ndio ulimuumba huyo Adam. Kwa hivyo mimi ana khairu minhu. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia ukhruj fa innaka rajim, get out your chest, wa inna alayka al-la'nata ila yawmi ddin, and you are cursed till the day, until the day of resurrection. And there are so many people who have come. Watu wengi wamekuja na kiburi kama Ibilisi. Wewe angalia Firaun. Firaun amwambia watu, mimi ni Mungu mkubwa kuliko Mungu wa Musa. Ana rabbukumul a'la, I am the highest Lord of the Lord of Musa. If Musa has got a Lord, he's got a God, but I am better. I'm more powerful than God of Musa. What was the end? Drowned in the ocean. Angalia Abu Jahl. Abu Jahl pia alikuwa na kibri, akiambiwa na Mtume slimu slimu, atoa maneno mabaya. Kisha alitupa katika kalib, katika kile kisima cha maiti wengine, akatupa ndani mule. Angalia Sharon. Sharon, he never used to think that Palestinians are human beings. He used to kill them like rats. Look at the end. For 9 years, he was neither dead nor alive. His body was rotting slowly, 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 stinking. Until you know what they did. Wajua walifanya nini? Kwa sababu walikuwa hawezi kumuonesha tena huu ni Sharon. Walitengeza a wax model, a plastic model. Ukisema nataka kumuona Sharon, wakaambia angalia hii plastic model. Hawakuonesha kwa sababu he was smelly, he was stinking, he was rotting. Alikuwa naoza in this dunya before entering the qabr, before he was thrown into the grave. He was already rotting away. Ataturk, one time he ruled Turkey, and he was also kibr. Asema nini ni Quran? What is Quran? Adhan asema lazima iadhiniwe kwa lugha ya Kiturki, Turkish language. Hakuna Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya ala sala. Sema in Turkish language. Wataka kuoa hakuna ruhusa, only one wife. Sheria zote za Kiislamu akitokea. Ankuja siku ile wafa, kuja wadudu red ants, wanaanza kumla hivi. Wajua wadudu, they eat the human body when you are inside the grave. No, they came in his bed, deathbed, and they started chewing it. Allah Akbar, na'udhu billahi min dhalik. The king is not very far from here, Lion of Judah, just north of Kenya. Also kibr, what people used to, watu walikuwa wakimsujudia na wakirukuu. Do you know what is the end? Unajua mwisho wake ulikuwa nini? He was thrown in a shit latrine, in a pit latrine with maggots. Wasema watakumtoa katika choo pit latrine ili wamzike. Utapata wapi mwili ushachwa katika feces, rotting away? Where will you get the bone? Where will you get the meat? Utapata wapi mifupa yake? Utapata wapi nyama yake? Waona kibri, mwisho wa kibri hapa duniani, siwe huko akhera itakuwa namna gani, ndugu Waislamu? Kwa hivyo huna nafasi ya kujiona mimi na mali, I've got a lot of wealth. Hao wote nothing. I've got a lot of knowledge, PhD. These people are all stupid, ignorant. I am the best. You know who my father was? Who was your father? Kullukum min Adam, Adam min turab. All of us we come from Adam, and Adam is made from clay. Kwa hivyo usijinaki, oh, mimi kabla yangu, lugha yangu, rangi yangu, you see what people are we? Nani, you're nothing, dear brother and sister. Lazima tufanye tawadhu kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We should be humble in front of Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha alafu tuwe humble in front of our brothers and sisters. We should never be proud. We should never be kibri. Tusiwe na kibri, tusiwe na kujiona, because mwisho wa kibri ni mbaya. Nishawaeleza ndugu Waislamu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.